Lord Jesus. Lord, we give you praise. We honor you, Lord. As we continue to make prayers, praise the Lord, concerning the restoration or asking God for many to return to Him, Bwana asifiwe, or to win souls. I would like us to get a text so that we can finish the prayers. Praise the Lord. Hallelujah. The Bible says in the book of James chapter 5. This being the divine purpose of God, praise the Lord, that no man should perish. And that is the very, very strong reason why God did not give his only beloved Son, for a few people, but for the whole world. Praise the Lord. So it is about we as human beings to accept. Amen. Na kwa hivyo maandiko yanasema kwenye kitabu cha James chapter 5 verse, let us speak from verse 19. The Bible says, "My brethren, if anyone among you wanders from the truth." Praise the Lord. Biblia inasema, ndugu zangu, kama kunaye mtu yoyote ambaye haweza kutoka katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. How do people leave the truth? And what is the reason many people, they vacate or they leave the truth? Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kwa hivyo watu wanawachanga ukweli. Bwana Yesu asifiwe. We have seen this according to this Bible. The Bible is very clear. My brother, if anyone among you wanders from the truth and someone brings him back. Kabla ya kufika hapo brings him back. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Vitu gani zinasababisha Mkristo ambaye alikuwa anatembea kwenye kweli, Bwana Yesu asifiwe, alafu ajipata amegeuka? Praise the Lord. Number one, and let me just mention some of things that contribute to a person to leave the truth. Praise the Lord. Number one, it is innermost pride. Innermost pride. Praise the Lord. Innermost pride. If you want to know about innermost pride, praise the Lord. Hallelujah. You can find that in the book of Luke. Praise the Lord. Wakati mtoto yule anaitwa nani? Luke chapter 1. Wakati mtu yule anaitwa John. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa anazaliwa, praise the Lord, kuna unabii ulitoka kwa ajili ya mambo yale Bwana atafanya kupitia yeye. Praise the Lord. Na baadhi ya mambo alitajwa, praise the Lord. Hallelujah.
Ilikuwa ni ya kwamba ukiangalia verse 50 na verse 51, the Bible says, and his mercy is on those who fear him from generation to generation. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mtoto huyu Yohana alikuwa anazaliwa, maandiko yalisema ya kwamba, inasema ya kwamba ati Roho wa Bwana atakuwa juu yake. Praise the Lord. Haleluya. Na baadaye ikatajwa kwa sababu ya kutengeneza njia. Praise the Lord. Nani yule alitengenezewa, anapaswa kutengenezewa njia? Na pia ikawa ni ya kwamba kazi gani inayomlete. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu katika kazi zile atakuwa anafanya. Mstari wa 50 maandiko nasema he has shown strength with his arm. Kwa hivyo wakati Yesu alikuwa anatayarishiwa, John akizaliwa, unabii ukatoka juu ya mambo yale ambaye atakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Remember, is the one that does what the willing, the crying voice in the wilderness, lakini anatengeneza njia. Kwa hivyo njia ile alikuwa anatengeneza ndio Bwana aanze kuokoa watu au Jesus, because John after John give were birth were born, also Jesus were born. So John na Jesus wanawachana wanawachania some months. Bwana asifiwe. Hallelujah. And also they were cousin brother. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. They were cousin. Praise the Lord. Sasa maandiko nasema mstari wa 50 ati ya kwamba ati ataonyesha nguvu, Bwana Yesu asifiwe, kwa mkono wake. And the Bible says he has scattered the proud in the imagination of their hearts. Praise the Lord. Proud in the imagination of my heart is one of the first contribution to a failure of a Christian. Okay, ukiwa na moyo wenye ambao uko na kiburi ndani, uonyeshangi nje, lakini inakuja kufufuka baadaye. Unasikiliza mahubiri, unasema hiyo naye mimi siwezi kusikia. Praise the Lord. Hallelujah. Unasikiliza mahubiri unasema sasa nani anaweza kufanya hivyo? Nani anaweza kukaa hivyo? Hiyo ni kiburi iko ndani. Ni kusema neno la Mungu likija, ile kiburi inakaa ndani mwako inasukuma hiyo neno ya kwamba this word I cannot accept it, I cannot. Praise the Lord. Hallelujah. Na sasa hii ina contribute to be in a place where there is a transformation. Others are being transformed, but you have been left behind. Pride is a toxic in somebody's heart. Praise the Lord. Hallelujah. Na ndio sasa maandiko nasema kwenye kitabu kile kia Yohana, kia Yakobo, kia James, ya kwamba kama kuna mtu ametoka kwa kweli, kwa hivyo kweli mtu atatoka kwa sababu ya nini? Nimewaambia jambo la kwanza ni hiyo innermost pride. Bwana Yesu asifiwe. Innermost pride inakula watu. Na unajua unaweza kuwa na kiburi ya ndani lakini hujui. Hata wakati mwingine unasikia kwamba mimi I don't need anybody. I can survive. I can live my life. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishasikia hivyo inside of you, praise the Lord, it is a sign that sasa wakati wowote unaenda kutoka kwa kweli. Hatutoki kwa kweli ati kwa sababu tunasema mimi nimeamua nitoke kwa kweli. Hapana, there is something. There is a certain sickness yenye ambayo inashika mtu. Sikia maandiko vile nasema, he will scatter the proud in the imagination of their thoughts. Dhambi ya kwanza ilifanywa dunia hii. Amini, ilifanywa. Praise the Lord. The first sin that God punished, it was sin of rebellion from the Lucifer, the archangel who used to lead the praise in the presence of God. Na maandiko nasema he was proud. He lifted above the stars of God.
Bwana Yesu asifiwe. Akateremshwa hapa. Sasa kazi ile kubwa anafanya ni ya kurecruit watu ambao wataangamizwa na wao. Na ndio ukiingia kanisani unaona ya kwamba hata unasikia mtu mwingine anasema hii kanisa ni kama inatufinyilia. Nasikia kama huyu pastor ananifinyilia. Kwa sababu ya nini? Au ukisikia mahubiri, pengine akisikia mahubiri anasikia mimi ninaweza kuwa hii na hii mahubiri inaniweka katika shape fulani. Praise the Lord. Sijui kama mshawahi kuona, mumeona wakati mwingine watu wale wamekuwa na ng'ombe nyumbani, ng'ombe zikipata ndama, Bwana Yesu asifiwe. Unapata ndama asubuhi, ndama ziko hapo. Praise the Lord. Kila ndama iko na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini masaa ikifika ya kwenda malisho, haleluya, unaona ndama zinashikwa, zinashikwa. Hiyo masaa kidogo yenye ambayo zile zingine zimeondoka, zenye ambazo ni kubwa, ndama zimebaki. Unasikia kulalama kukubwa kwa ndama. Si hiyo ndio inafanyika? Praise the Lord. Lakini ungeuliza kwa nini zinalalama? Is it a right zilalame? Zingepaswa zilalame? Okay, ni vile hazijui ya kwamba nikienda na hizi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kulingana na ile msukumano na nini, naweza hata kufinywa katikati. Sasa huwa hazijui. Praise the Lord. Hazijui zikienda na hizi zingine zitakunywa maziwa excessively na zitagonjeka. Praise the Lord. Sasa wakati mwingine mtu akiwa kuna kitu anasikia ndani mwake, ndio umezaliwa, unasikia kama kuna mahali unaenda. Praise the Lord. Haleluya. Lakini ukisikia mahubiri unasikia kama umefanywa nini, unaanza kukua mold. The more unakuwa molded, sasa unasikia kama mimi ninafinyiliwa. Praise the Lord. Na hapo ndio Lucifer alikuwa anakiimbisha sifa, anasikia kama yeye anapaswa kuwa Mungu pande yake peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua alipaswa kukaa chini ya nani? Alipaswa kukaa chini ya Mungu awe mtumishi. Sasa baadaye akakuwa scattered, fikira yake akaletwa dunia hii. Kwa hivyo wakati wowote ukisikia ya kwamba some people they have wandered from the truth, the first thing tunapaswa kuchunguza iko hapa ndani, kiburi ya ndani. Bwana asifiwe. Kiburi ya ndani ni kuondoa watu kwa kweli. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome ile maandiko pale, turudi hapo kwa James. Si mmejua hiyo kitu? Praise the Lord. Sasa kwa hivyo hivyo ndio watu wanaweza kutoka kwa kweli na mambo mengine yako, lakini sasa nataka tuangalie hiyo mstari James chapter 5 verse 19. Maandiko yanasema my brethren, if anyone among you wanders from the truth and someone brings him back. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari huo wa 20. Huyo mstari huo wenye tumesoma, kama mtu atatoka kwa kweli na mwingine amrudishe. Kwa hivyo tunataka tuone mwingine amemrudishe. Maandiko yanasema let him know that whoever brings back a sinner, praise the Lord, hallelujah, from error of his way will save his soul from death and will cover a multitude of sins. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema, na basi mjue yoyote atakayemrejesha mtu mwenye dhambi kutoka katika udanganyifu. Kwa hivyo watu wakitoka kwa njia wanaingia udanganyifu. Praise the Lord. Ukitoka kwa njia unaingia udanganyifu, unaona kama unaelewa Mungu sana. Praise the Lord. Nilipata mama mwingine ambaye alikaa siku nyingi nyumbani, akaniambia ati mimi ninangojea Mungu aniambie kitu, lakini Bwana akaniambia alipiga mtu wa Mungu kofi. Sasa Unaweza weka pastor kofi kanisani alafu Mungu akuongeleshe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wacha pastor kuweka tu hasha kofi, Mungu anaweza kuongelesha nyumbani. Praise the Lord. Si tumeona kwa taifa hili letu, jaji mmoja alikuwa jaji mkubwa, akatolewa kwa kiti kwa sababu ya kuweka kushika tu security officer kwa mlango. Anaulizwa wewe ni nani? Okay, fanya chui chui chui. Jaji anashindwa, how can I be checked? Na niko na bodyguards hapa. You should know people. Praise the Lord. Taifa lote liliharibika. Na rais akamlishwa amtoe, na kweli alimtoa. Rais anasimama dunia hii kama mfalme. Praise the Lord. Hiyo ni kusema kiburi ile ilikuwa ndani ya yule jaji. Yawezekana hata miaka ingine inayokuja, hata akijaribu kusimama mahali anasikia ndio nimeheshimiwa, lakini kuna kitu nilifanya ilinifanya ikaniondoa kwenye position. Praise the Lord. Hallelujah. Hata unaonaga watu wengine kiburi ya ndani, wanaenda mahali kuna supermarket, wanafika kama wanaangalia mtu vibaya mwenye anawataka kuwacheki. Hey, praise the Lord. Hata wengine wanaleta, hata wengine wanachekiwa kama wanaenda mpaka anakufuata na nyuma anakuweka. Hey, praise the Lord. Ni ina most proud. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ambaye anataka kutembea vizuri na Mungu, unanyenyekea. Ukiona mahali watu wanafanywa check, unakaa kama tea. Praise the Lord. Wacha kufika hapo kama umeshaji, kwani huyu ananifanya nini? Fika kama tea, fika kama umewekelewa kitu. Hata sengine nafanyaga hivi, nikiinua mikono naona anasema Praise the Lord. Anaona wewe ni mnyenyekevu. Sasa tunapimwa kwa hiyo njia. Mtu akitoka njia, praise the Lord. Hallelujah. Lazima tujue ya kwamba huyu mtu alitoka kwa sababu sasa akitoka anaingia njia ile ambayo ni mbaya, na kwa hivyo kitu kile kinatokea. Wengi wanasema nataka kusikia Mungu. Utasikia Mungu kwa sababu ya ile kiburi ilikuwa ndani mwako. Lucifer tangia alipotoka, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akashindwa, akatoka kwa njia ile ambayo ilikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilibaki. Hata mkutano mwingine zilikuwa zinaitishwa, lakini hausikii kama anatoa conversation. Praise the Lord. Haleluya. Sasa utakaa hapo nafikiria Mungu atakuongelesha. Sasa deceiving voice zinaanza. Mwanangu, amuka asubuhi uende baharini ufanye maombi. Unapata mtu alisafiri akaenda mahali kuna kidimbwi cha maji. Hapo ati akwapa anafanya maombi, kumbe ameanza kukaribishwa karibu na marine spirit na ajui, anafikiria ati ni Mungu anaongea. Praise the Lord. Hallelujah. Mwanangu, kesho uende msituni. Pako naonyeshwa msitu mahali hapa around. Naingia shamba ya wenyewe yenye imepandwa miti. Rapoka rapoka shata. Watu wanasimama na kuangalia. Kuna wazimu alikuja hapa. Wanakuita wazimu na wewe unafikiria ni Mungu. Kutokea hapo unaanza kuwa muonaji. Mpaka unaona unasema ninaona watu hapa wanazungumza vivi. Unafikiria ni Mungu na ni kumbe umeingia. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa hiyo era maandiko yanasema mtu huyu huokoa nafsi yake kutokana na mauti na hufunika dhambi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote, na hii ikuwe jukumu letu, praise the Lord, ya kwamba ujue nikienda kuambia mtu, hata ukijua mtu akikwambia mimi nilikuweko kanisa na unamwambia ngoja my sister, ngoja my brother, ngoja. Unasema ulikuweko wapi? Nini ikatokea? Hii na hii na hii na hii na hii. Ukisikia na kama maneno yale ambayo ni marefu, unamwambia ningetaka nikwambie. Ukienda hivyo, ujue hata kanisa la Yesu lenyewe lilikuwa na mtu ambaye anaweka hazina na alikuwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hatuwezi kujua kwa sababu wala hawakuwa wezi, hawakutoka. Lakini mwizi alikufa.
Na ni kujinyonga, alijinyonga mwenye. Kama kanisa ni baya, okay. Ushawahi kutongozwa na ulitongozwa na mtu? Mchungaji alikutongoza? Ulitongozwa na wachungaji, junior pastors huko na nini? Ah, okay. Ulifanyiwa nini? Kulikuweko na dalili ya kuambiwa ya kwamba fanya hii yenye ambayo unaona kabisa hii ni chafu, na neno lilikuwa linahubiriwa, walikuwa wanaabudu aje? Waliona kama wamebadilisha mavazi wakaanza kuvaa nguo yenye ambayo unaona kulingana vile wanavaa uniform hii, sasa naona wameanza kuingia katika pande ile. Those are the questions that you need to ask a person mwenye ametoka kwa kweli. Praise the Lord. Kwa sababu ukiwa unafanya hivyo ni kumwambia, usianze kumhubiria maneno mengi, muulize. Kwa sababu kitu kile kiliyoko ni moyo wake ulikuwa na shida. Maneno mengi yanayotoka kwa Bwana yalimpita. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi, a long period, unapata alikaa 1 year, 2 years, 3 years, maneno ya kweli yalikuwa yanampita. Sasa akatoka kwa njia ya kweli akaingia rough road. Njia ile ilikuwa ni tarmac, anaenda vizuri, alitoka akaingia mahali pabaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tusimame kwa miguu yetu tumwambie Bwana, give us wisdom to restore lost souls in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache, dakika kama 2 hivi, mwambie Bwana, nipe hekima ya kuweza kurejesha nafsi zilizotoka kwa kweli, kwa sababu nimejua kumbe zinatoka, kumbe watu wanatoka. Speak to him, speak to him. Makori presa kolodrola sandara bregesha riko prigo, kwamba tunapokutana na watu wale walitoka kwa njia ya kweli, tujue jinsi ya kuwaongelesha. It's like we are talking to the rebellious people who used to test the sweetness of the law of the Lord, who used to test the presence of God. We need wisdom. We need wisdom. They have wandered from the truth, not from world to the truth, but from the truth. We know sometimes they are like beans that were being cooked, and now the fire were put off before it is ready. We know what can happen to their hearts. May you, Lord, give every one of us wisdom to speak and win the souls back to you, to return those that, oh my God, have wandered from the truth in the name of Jesus. Father, we bless this day. We speak our blessings upon this day. We declare that, Lord, you, the Almighty God, we pray that, Lord, have your way, have your way in our lives. And also, Lord, the souls that are supposed to be won in this period, we pray that every intercessor, every prayer minister that stand on this altar, whenever they declare this prayer, we pray that our God give them wisdom and let our prayer not be in vain. In the name of Jesus. Father, we give you praise. Thank you because always you answer our prayer. Always you have been a watching Father of our life. We know that, Lord, as also we do so, you will keep your eyes on us and our prayers are answered in Jesus' name. Father, we honor you, we bless you. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Be blessed. Mungu awabariki sana. Ukuwe na siku njema.